Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. Tanasha Donna Oketch ameweza kwa surprise wa Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, dunia yote.
Yeah.
Anasema kwamba mwaka huu, mwaka 2020 ni mwaka fulani hivi wa mauaji. Unajua zile kwake.
Kwake. Yeah.
Na Tanasha Donna Oketch hii hapa hivi maana yake tunaweza tukasema kwamba hapa mimi naanza kumuona Tanasha mbali sana.
Sana. Yani unajua hata ile unajua sometimes hata hizi media hizi kama radio hizi kama ya jana ilikuwa na ujio wa Uganda.
Mbali sana. Mbali mno. NBS.
NBS walimtafuta kwamba wanahitaji interview na akaposti akasema kwamba wamenihitaji kwamba tutakuwa na interview lakini sio kwamba nitaenda Uganda, ile tutakuwa kwa simu, si ndio hivyo? Ya kwa maana yake yani unajua unafanya interview zaidi ndio unazidi kuwa star.
Yeah.
Kwa sasa hivi yani wanaanza kumuona mbali sana wana East Africa. Mbali sana.
E bwana, Tanasha Donna Oketch anaonekana yuko mbali sana, na baada ya kutangaza hizi mishe, manake watu wengi wameduaa. Unajua Tanasha kipindi anaanza kuimba watu wengi walihisi kwamba labda hawezi kuimba. Ndio maana hata yule Jalango alimuuliza kwamba hivi nasikia kuna maoni ya watu bwana kwamba huwezi kuimba, unalazimisha tu kwa vile ulikuwa uko na mahusiano na msanii, kwa unalazimisha tu tembelee nyota ya watu.
Yeah, kweli. Yeah. Kia mle mle.
Akasema hapana. Yaani yeye amekulia katika mziki, anaupenda mziki.
Na anaupenda muziki.
Baba yake mlezi alikuwa ni anapenda sana mziki, so alikuwa anamwekea kila saa, yani amekulia maisha Beyonce, Jay-Z, sijui Cardi B, sijui akinani, hao ndo watu ambao kakuwa nao, unaona, kwa alikuwa anapenda kuwasikiliza sana.
Yeah. Yani alikuwa anapenda kuwasikiliza, yani anapenda muziki kifupi yani.
Kwa hiyo wale watu ambao wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch hajui kuimba, Tanasha anasema kila mmoja hula kwa urefu wa kamba yake.
Yale ni maoni yao.
Hayo ni maoni yao. Kwa hiyo yeye kama Tanasha wanamuona hajui kuimba, wamtafute msanii mwingine ambaye anajua kuimba wamsikilize, au sio?
Yeah, kweli.
Tanasha Donna Oketch jana ameweza kufanyia interview na NBS na amefunguka surprise kubwa ambayo amepanga kuwafanyia duniani au mashabiki ambao wapo duniani, dunia nzima wanaomfuatilia Tanasha Donna Oketch.
Mashabiki zake wanaomfuatilia Tanasha Donna.
Mwaka huu 2020 amesema kwamba anaenda kutoa korabo tatu kubwa za kidunia ambazo hazijawahi kutokea.
Tatu.
Na Tanasha Donna Oketch alisema kwamba ukitoka wimbo wa sawa, kitu kinachofuata ni hardcore.
Kwa maana yeah. Ukifikisha ni hardcore.
Wimbo fulani hivyo kuchezeka.
Yeah. Rap nini za kuzidi.
Kwa tumsahau Tanasha kwenye saa sijui tea, yani hamna. Sijui naomba lavi lavi, yani ni mwendo wa kubanjuka.
Yani sasa hivi ni mwendo wa hardcore nakwambia. Baada ya ngoma tukufikisha milioni 1 views na ishafikisha siku 6 nyuma. Juzi ilikuwa siku 6.
Ya siku sita ya 1 million.
Yeah, ikafikisha milioni. Kwa hiyo akasema kwamba ikishafikisha tu anatoa ngoma mpya. Umeona? Na jana alikuwa na show, jana alikuwa na perform show.
Alikuwa na show ya jana, alikuwa na show ya.
Jana alikuwa na show
So Tanasha Donna Oketch anasema kwamba baada ya hii ngoma inatoka hardcore. Sasa hiyo hardcore inawezekana ndio ikawa moja kati ya collabo, I don't know, lakini amesema kwamba hizo collabo zinatoka katika mataifa matatu makubwa hapa duniani.
3. Wasanii wakubwa kutoka mataifa yale.
Collabo ya kwanza ni Nigeria.
Nigeria.
Sasa kule wewe mwenyewe ndio utachagua kwa kutaja wasanii ya nchi tu.
Hajataja msanii, ametaja tu nchi, wasanii kutoka kwenye ile nchi.
Amesema collabo ya kwanza inatoka Nigeria.
Nigeria.
Sasa kule wewe ndio utaangalia ni Tiwa Savage, ni Yemi Alade, ni Wizkid, ni Davido, ni Burna Boy wau nani, lakini anasema ni moja kati ya korabo ambayo ni ya kidunia.
Je, na Wizkid, Davido, Burna Boy au nani? Umeona?
Sasa tunafahamu kwamba Tanasha ni mtu mkubwa, msanii mkubwa, kwa anataka kuwa surprise wa Tanzania kwamba sio wa Tanzania, anataka kuwa surprise walimwengu au wa Kenya au wa Tanzania au wale mahaters kwamba na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao wamevuka boda.
Kwa maana sana sana. Ya kwamba yupo. Kweli.
Kwa hiyo hawezi kutoa na msanii local.
Kweli. Ya kweli sasa kumtafuta msanii ambaye hajulikani yani sijui au mtu ameshaanza ameshaishiwa.
Eti aende kule Nigeria atafute msanii ambaye underground kabisa. No.
Unaona, wewe ni Mapi Square labda na yeye unaona wakina Techno.
Yani kuna vitu vingi, kuna vitu vingi yani pale.
Unaona?
Yani tutarajia yani kama asipotoa na African Giant atatoa na Tiwa Savage, tusipotoa na Tiwa Savage atatoa na Davido, na Burna Boy.
Yeah.
Yani hao yani pigia mahesabu watu wakubwa kubwa.
Wasanii wakubwa
Yani usipigie mahesabu watu wadogo wadogo.
underground.
Nchi ya pili ambayo Tanasha Donna Oketch amesema atatoka ni Uingereza.
UK. Uingereza. Sasa hapo ni hatari, anazidi kupepea.
Pigia sasa msanii gani anatoka kule?
Ya, alafu mkali sio wasanii yeah.
Alafu mkali, si underground, no, msanii ambaye ni mkali.
Yeah. Kutoka
Tanasha Donna Oketch anapiga kutoka Uingereza. UK kule hamna mtu ambaye alishawahi kufanya.
UK.
Diamond alishawahi kufanya kule.
Diamond alishirikiana na yule Baila Baila.
Yule msanii ambaye anaitwa Mil Ben Al, au sio? Yeah. Huyu alitokea kumbe kule UK, eh?
Alitokea Uingereza, yani Uingereza.
Okay.
Yeah.
Kwa Tanasha Donna Oketch naye amevagaa kule bwana. Na yeye pia anaenda kutoa na msanii kutoka huko UK. I say boda mbali.
Kwa maana yake Unajua Nigeria Diamond collab yake ya kwanza alifanya na Davido.
Mbali. Davido,
Akatembea sana, ilimpush yani.
Na Davido mwenyewe hata kwenye ule wimbo anasema kwamba nataka niwafanye Tanzania ni
Famous, yeah. Unaona, of course mpaka sasa hivi tunamuona Diamond ana make ameshakuwa famous worldwide, ma billboard yanamtaja.
Kwa Diamond alipewa promise na Davido kwamba mimi nitaifanya Tanzania kuwa famous, au sio?
Tanzania to Lagos famous.
Yeah. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch pia akaweza kutusurprise mashabiki ni kwamba anaenda kutoa collabo kutoka UK.
Unajua ile ngoma ya Baila ilichukua tuzo, eh? Mwaka jana.
Chukua tuzo ya. Na Tanasha Donna Oketch pia amesema kwamba nchi nyingine ambayo anaenda kutoa kolabo ni Jamaica, na tunafahamu kwamba kule ni mziki fulani hivi wa reggae.
Jamaica
Unajua Kenya ukiangalia jinsi ambavyo Alishawahi kuimba yeye.
Diamond alishawahi kuimba na Jamaica.
Yaani ukiangalia Kenya jinsi ambavyo wana miondoko mingi, mimi nawafuatiliaga sana. Utakuta kuna kareggae fulani hivi kamejificha ficha.
Kuna baadhi, kuna reggae wanaimba.
Kuna baadhi,
Ile wanaita soft reggae ile.
Kuna ile soft reggae ile.
Sio ile hard ila.
Kuna hiyo wala inaitwa H the Band, sijui H the Band. Inaitwa H the Band kama kitu kama hicho. Ni kundi ambalo waga kundi fulani hivi ambalo nalikubali sana. Wasiva wanatamba na kibao chao cha Elishadad. Shout out sana kwenu na wakubali sana mimi kama 2gether Online. Na hawa jamaa ukiangalia jinsi ambavyo wanaimba ni kama kareggae fulani hivi ka Jamaica, unajua zile, yani kareggae fulani hivi ka Jamaica. So hata wa Jamaica wakija pale, wale jamaa lazima waje pale, unaona, Wapige show na wenyewe pia.
wapige show.
So Tanasha Donna Oketch yeye pia amesema kwamba ataenda kule, unajua hata nani yule producer wa Tanasha ambaye ni Magix Enga yule.
Senga.
Unajua wanavyoanzaga tu hata Tanasha Donna Oketch na yeye anamsikiaga anasema wagwa sijui wagwa nini wagman wagman. Unajua zile salamu za kirasta zile.
Rasta, yeah.
Rastafarian au sio? So Tanasha Donna Oketch na yeye design kama anaamua au ameamua kwenda kule na kutafuta msanii ambaye atafanya naye collab. Na si kutafuta, no, kuna msanii tayari ameshapatikana na wenda muziki tayari umeshaimbwa.
Umeshaimbwa.
Kwa sababu mpaka kuja kutangaza maana yake ana uhakika.
Yeah, kweli.
Ana uhakika kwamba mimi bana nitatoa na msanii collab, watu wangu wajiandae, nitatoa na msanii kutoka Jamaica.
Sio kwamba labda ndo anaanza kutafuta, anafanya process.
No.
Yaani wapo.
Wapo.
Mwaka huu natoa collab tatu kubwa. Akasema ya kwanza itakuwa kutoka Nigeria, ya pili UK, ya tatu Jamaica. Maana yake sio kwamba labda hizi ndio anaanza kuwatafuta hizi uanze mimi ngoma zishaandaliwa, mimi naamini hivyo. Kwa muda wote kitu kinaachiwa.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo kama nilivyosema Hardcore, tutegemee kitu kile. Labda inaweza kuwa ni Hardcore iko na Burna Boy.
Kweli.
Kwa hiyo ni hatari sana aisee.
Hatari sana, hatari sana. Na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho mimi nimemuona kwa hizi collab ambazo ni za kimataifa zaidi, kwa namna moja au nyingine anaweza naye akawa kimataifa zaidi. Unajua huu ndo mwanzo, unajua mtu mpaka au msanii kuja kuwa kimataifa lazima tuangalie umeshirikiana na wakina nani?
Yeah, kweli.
Muziki wako uko wapi? Unajua muziki wako unaweza kuwa unasikilizwa Ufaransa, je, una msanii ambaye anatoka Ufaransa labda umeshawahi kushirikiana naye? Muziki wangu bwana nataka ufike mpaka Nigeria, je, una msanii kutoka Nigeria? Wakusikilize. Bwana mimi muziki wangu nataka ufike Jamaica, una msanii kutoka Jamaica? Muziki wangu nataka ufike UK, una msanii kutoka UK. Kwa hiyo lazima kutengeneza wigo. Ukitengeneza ngoma na msanii kutoka UK, maana yake ni kwamba watu wa UK wataanza kukufuatilia Tanasha kupitia yule ambaye ulifanya naye collab.
kupitia yule ambaye ulifanya naye
Kwa hiyo hata kama ukija kutoa kwa mbeleni nyimbo zako mwenyewe, wanakuwa wanazifuatilia kwamba huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana. Tulimsikiliza kwenye ngoma fulani ambayo amefanya na mtu fulani hapa nyumbani. Au sio? Kama vile Diamond. Diamond walianza kumfuatilia Nigeria, wakampenda Nigeria, akawa anafika Nigeria na feel kama yupo nyumbani. Ni kwa sababu alifanya na Davido, watu wengi wakaanza kuona Davido yuko moto.
Hicho Davido yuko moto sana.
Kwa hiyo watu wengi waka oh, Diamond asila aliyefanya na Davido, ametoa wimbo. Yani hivyo, yani misho unakuta zinatembea, watu wengi wanajuana na nini, unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Bwana, sisi tusiongeaje sana, tumekuja kukusanua hii hapo hivi issue kwamba Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 mwaka huu 2020 anaenda kuachia kolabo zake tatu ambazo zinatoka katika mataifa matatu: Nigeria, UK na Jamaica. Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.